Niko mkoani Tanga kwa maelekezo ya Kamishna Jenerali ili kuja kuona ni namna gani vijana wetu wa volunteer wanaendelea na majukumu yao ya kulisaidia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kuokoa maisha na mali. Na katika ziara hii ya mkoani Tanga tumekutana na vijana. Vijana wako vizuri, wako shupavu na wametuonesha demonstration kadhaa ikiwemo high angle rescue, kuzima moto, lakini namna ambavyo wanaweza kutumia vifaa vya maokozi majini. Na wamepata mafunzo kupitia walimu wetu hapa hapa katika kituo cha Tanga, na walimu kwa kweli wameonyesha namna gani ambavyo wamewapika vijana na wameiva vizuri. Katika vijana wetu hawa ni kwa sababu wanajitolea, wamejaribu kutueleza changamoto mbalimbali ambazo wanazo, na katika hizo changamoto zao tumezichukua na tutaziwasilisha kwa Kamishna Jenerali kwa ajili ya kuona ni namna gani anaweza akazipunguza na ikiwezekana kuzimaliza kabisa. Na ni wito wangu tu kwamba tunawaomba vijana wengine kokote walipo, huu ni wito wa Tanzania nzima, lakini particularly Tanga, kwamba wajitolee kulisaidia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kuhakikisha wanaokoa maisha na mali. Kwa kweli ni waombe tu wananchi wawape ushirikiano hawa volunteer firefighters kwa sababu ndio ambao wanatusaidia kufika katika sehemu za ndani kabisa za jamii yetu, na wengi wao wanatoka kwenye hizo jamii ambazo tunaishi. Sasa inawezekana likaonekana ni swala jipya kwa maana ya zimamoto haijawahi kufanya huko nyuma, kwa maana ya kuwa na volunteers kwenye maeneo mbalimbali, lakini tunawaomba sasa hivi zimamoto imeshaanza kuwatumia volunteers katika kusaidia jamii kuzima moto, kuokoa, lakini kutoa elimu katika maeneo yao ambayo inawezekana jeshi kama jeshi halijafika maeneo hayo. Kwa hiyo tunaomba wawape ushirikiano ili waweze kunufaika na volunteers ambao wanajitolea kulisaidia Jeshi la Zimamoto. Asante.
Kimsingi tumefarijika kwamba tumekuta kuna volunteer wengi sana hapa, zaidi ya 200 ambao wako active sana na wamefundishwa masomo mbalimbali ya kuokoa moto, ya kuzima moto, kufanya maokozi ya kwenye majengo marefu, lakini pia hata kwenye maji. Tumefurahi sana na kwa kuwa wanajifunza na wanaelewa na wana morali ya kufanya hiyo kazi. Kimsingi tuliamua kuanzisha hii ya kuwatumia volunteer kwa sababu wao wapo katika jamii, wapo katika jamii yetu, na wana yale matukio yanapotokea, ina maana wao wanaweza wakawa ni first responder kuliko hata sisi, kwa sababu wao tayari wapo kule ndani ya jamii. Lakini pia kuna malalamiko mengi yalikuwa yanatufikia sisi, tunapata kwamba zimamoto wanachelewa kufika kwenye matukio, lakini pia zimamoto wanafika bila maji. Sasa kupitia hawa volunteer ambao tunawafundisha kutoka katika kila kata, wao wanakuwa sehemu ya jamii kuwafundisha, wanakuwa ni kama mabalozi wetu, wanawafundisha wananchi kule, lakini pia wanakuwa wanasaidia kuondoa ile notion mbaya kwa zimamoto kwamba zimamoto wanaenda kwenye tukio. Haiwezekani zimamoto wakaenda kwenye tukio, isipokuwa ni kwamba ni uelewa kwamba gari imefika muda gani na imekuta moto umefika kiasi umeshakuwa kwa stage gani, kwa tutumie pressure gani kwa ajili ya kuuzima ule moto tuweze kudhibiti kwa haraka. Sasa ukisha calculate zile hesabu ndo zinakuambia ni muda gani utakaotumia kuzima huo moto au maji yataisha kwa muda gani. Kwa hiyo hawa tumewapatia hiyo elimu na hiyo elimu imeendelea kusambaa kwenye jamii kwa urahisi. Lakini pia wanatusaidia kutoa taarifa za mapema. Inapotokea tukio kule wanatujulisha haraka na sisi tunafika haraka kwa ajili ya kwenda kuokoa. Lakini pia hii elimu ya zimamoto inafaa kila mtu aipate, mwananchi yeyote awe nayo. Kwa wale wanaokuja wanapata elimu, wanaondoka, wanaenda hata kwenye shughuli zingine.
Inawasaidia hata kwenye yale zile taasisi ambapo wanaenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wa moto na maokozi unakuwepo.
Kimsingi matukio ya moto yamepungua kutokana na uwepo wa hawa vijana wa Fire Volunteers ambao wengi wako mtaani, wanatusaidia kuona matukio yakiwa katika hatua za awali, na huwa wanatupigia simu kwa namba yetu ya dharura ili tuweze kuwahi kufika. Lakini pia wao wenyewe wakiwa katika maeneo ya huko wanapoishi na sehemu walipo, wanaanza kupambana na matukio. Kimsingi vijana hawa kujitolea wanatusaidia sana, na nitoe rai kwa vijana wengine wa Tanga, tutakapomaliza awamu hii ya mafunzo kwa vijana hawa wa kujitolea, basi vijana wengine waje ili waweze kujitolea kupata elimu hii ya kuzima moto na kuokoa, ambayo itawasaidia wao binafsi, lakini pia itawasaidia wananchi wengine wa maeneo wanayoishi, lakini pia kulisaidia mkoa wa Tanga kwa ujumla, kwa sababu wao inakuwa ni kama nguvu kazi ya akiba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Tanga. Hivyo vijana hawa ni muhimu sana, na tutoe rai vijana, tutakapotoa tena tangazo la kuhitaji vijana kujitolea, basi vijana wajitokeze kwa wingi ili waje na kupata elimu ya kuzima moto na kujitolea.
Asilimia kubwa ya jamii yetu ilikuwa haifahamu majukumu ya Jeshi la Zimamoto na pia ilikuwa haitambui kwamba itaipata Jeshi la Zimamoto kwa namna gani. Lakini kutokana na mafunzo ambayo kwamba tumeyapata, basi jamii tunasaidia katika utoaji wa taarifa, tukawafahamisha kuhusiana na namba ya dharura 114 na jinsi ya utoaji wake taarifa. Na pia jamii tumesaidia katika utoaji wa elimu ikiwemo namba ya dharura 114, lakini pia tumetembea sehemu mbalimbali ikiwemo katika vijiwe vya bodaboda, ikiwemo katika nyumba za ibada, misikitini na makanisani, mashuleni, masokoni, katika sehemu kadha wa kadha ambazo kwamba zina mikusanyiko ya watu mingi.